Katika video hii ya leo nitafundisha jinsi gani ya kudesign kalenda ya mezani kwa ajili ya ofisini kwako au nyumbani kwako kwa kutumia Adobe Illustrator. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba leo tutaonyesha jinsi gani ya unavyoweza ukadesign kalenda ya kuweka mezani. Unaweza ukaifanya kwa ajili ya matumizi yako labda ya nyumbani, ofisini na matumizi mengine labda kuuza na vitu vingine. Sasa kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye new. Nitatumia Adobe Illustrator 2017. Nitaenda kwenye new. Kwenye new unaweza ukaweka letter au unaweza ukaweka A4, lakini mimi nimeona letter ndio iko vizuri, lakini katika orientation tutaweka landscape. Tutaandika hapa calendar. Nitaweka okay. Kwa hiyo baada hapo nitaenda nitachora shape. Nitachora shape kama hivi. Baada ya hapo nitabadilisha rangi, nitaweka kwanza kijani, nita right click, nitaenda transform, nitasema scale. Scale nitaandika 95, nitaweka okay. Baada ya hapo nitabonyeza control R, nitaweka rula hapa, nitaweka rula na hapa na hapa na hapa, afu hii layer nitaidelete. Kwa hiyo nitakuwa nimechora shape zangu kama hivyo. Nitaziselect zote, nitaenda object, nitaenda lock selection. Kwa ina maana vitu vyangu vyote nitakavyovidesign, iwe logo, maandishi, maneno, vinatakiwa viwe ndani ya hii shape, ila picha na vikorokoro vingine ambavyo havina muhimu sana ndo vinakaa nje. Umeona? Kwa sasa baada ya kuweka hivi nitachora shape. Nitachora shape hapa, nitachora shape hapa hivi. Then nitaweka rangi hiyo, nitaweka hivi, nitaweka hivi. Then nitaweka shape nyingine labda hivi. Nitaweka hivi. Baada ya hapo nitaenda place linked, nitatafuta picha yangu ambayo nimepanga kuitumia ambayo ni hii. Nitaichukua hii picha nitaiweka hapa, ukubwa wa kutosha, nitaweka hivi. Nitaweka hivi, nita select hizi, nitaenda right click, make clipping mask. Picha iscale hadi juu, na hii clipping mask layer yake na vitu iscale hadi juu, itakuwa hivyo. Kwa hiyo kitu kingine hapa isogeze hivi kidogo, iwe hivyo. Ta save. Nitaisogeza huku kidogo niweze kuweka vitu vizuri. Okay. Haya, kitu kingine nitakachofanya nitaenda kwenye text, nitaweka hivi. Baada ya kuweka hivi, yani unachora kama unachora box. Kwa hiyo nitaenda kwenye type area option, Kwa hiyo hapa nitaandika 300 kwa 250, nitatia tiki preview. Baada ya hapo nitakachofanya let's say hapa tuweke 310 iwe hivi. Okay. Kwenye namba ni kuna row na kuna column. Row ni kwenda chini, column ni kwenda kushoto. Kwa kwenye namba row nitaweka row sita, row sita kama hivyo, na kwenye namba column namba nitaweka 7. Umeona, lakini naona hapo itakuwa ndogo sana. Yani delete. Picha tumeweka kubwa sana hii. Kwa picha iwe hivi, iwe hivyo, iwe hivi. Kwa nitaenda kwenye type area option, nitaweka 380 kwa 300. Kwenye column ni kwenda hivi, ina maana siku 7, kwa nitaenda 3 4 5 6 7, weka preview. Na kwenye number of rows nitaweka rows 6, maana yake nataka iwe katika makundi 6. Kwa nitaweka okay. Okay, baada ya hapo sasa utaenda tena kwenye text yako. Ukienda kwenye text utaandika hapa. Umeona? Kwa utaandika Monday, utaandika MON, yani kifupi, bonyeza enter. No, nimekosea. Kwa baada ya hapo select jedwali lako then weka hapo hivyo. Kwa utaandika Monday, kwa utaandika Monday. Kwa hiyo utaenda kwenye T, utabonyeza hapa na hakikisha umeweka font kubwa labda 20. Kwa utaandika Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Hivyo hizo siku. Baada hapo bonyeza enter, then utaangalia kalenda yako inakuonyesha kwamba mwaka 2018 Januari inaanza na katika tarehe ngapi. Kwa hiyo Januari itaanza katika tarehe 1. Januari itaanza kwenye Monday. Kwa kama itaanza kwenye Monday basi tutaweka 1, 2, na bonyeza 3, 4, enter, enter. Bonyeza tu, ukimandika namba bonyeza enter, yenyewe itasogea.
30. Select hizi, punguza kidogo, 30 kama hivyo. Sasa endapo ikatokea labda unataka ubadilishe kwamba isianze Jumatatu, unabonyeza enter, kwa yenyewe itasogea kwenye Tuesday. Ukibonyeza enter itasogea tena, ndo uzuri wake, na ukibonyeza backspace inarudi kama hivyo. Then hizi siku unaweza ukaziweka bold, lakini bold unaona inasogea, kwa utapunguza size kama hivyo. Umeona, pia unaweza ukaweka semi bold, unaweza ukabadilisha rangi kama hivi, ukaweka rangi let's say nyekundu kama hivyo, ukaenda ukaweka nyekundu, ukaweka nyekundu, unaona, ukaweka nyekundu, ukaweka nyekundu kama hivyo, kuonyesha kwamba ni Sunday. Kwa nita save. Kwa hili jedwali langu nitalishusha chini kidogo, nitaandika hivyo, teka hapo. Unaweza ukaenda ukachora kishape hapa, ukaweka hivyo, kikawa kina rangi ya kijani mfano, ukakopi ukapaste tena, ukaenda ukakliki huyo, no sorry, ukakliki kawa hivi, ukabadilisha rangi, ukaweka hivi, ikawa labda hivi. Alafu ukaandika 2017, ukaweka fonti zenye muonekano ambao ni strong, ukaweka labda 36, uweke 60, ukaweka kama hivi hapa, kama hivi, kama hivyo. Ukaja hapa ukaweka kishape kingine hapa kuboresha boresha, ukaandika hapa labda Januari, umeona, ukaweka hapa Januari, ukaenda kwenye bold ukaweka medium, font ukaweka 36, ukaenda kwenye character iko sawa, inatosha. Ukabadilisha rangi ukaweka njano fulani. Then labda tarehe fulani kuna sikukuu, unaweza ukaweka kiduara hivi, ukaweka kiduara kama hivyo, ukaweka rangi nyekundu nyekundu, afu hapo ukaweka let's say white fulani, ukaweka hivi, ukachukua labda tarehe 26 hapo, kwa hiyo ukashusha opacity, pandisha opacity kwanza iwe hivi, kwa sababu iko nyuma, kwa hiyo inakuwa iko hivi. Sikukuu nyingine inakuwa ni tarehe 1 ni Happy New Year, kwa hiyo utaenda arrange, send back, umeona.
Kwa hapa chini ndo unaandika sasa labda kwamba tarehe 1 unaweka nyota, tarehe 1 ST ST, au tufanye hivi tu nyota tuitoe. Badilisha fonti, weka fonti ambazo ni za kawaida, punguza size, weka labda 18, afu first kama kawaida, enda kwenye character, weka hivyo first Januari kamkato Happy New Year, ambayo hii sasa inabidi isiwe na hiyo nani, toa Happy New Year 16 ya hivyo. Kwa unachukua unaiweka hapa kuonyesha kwamba tarehe hizo ni sikukuu gani. Alafu tarehe 26 ambayo tunatumia TH Januari, unasema labda Mapinduzi Day, mfano hiyo Mapinduzi Day. Kwa unachukua naiweka hapa hivyo. Haya, huku utaandika sasa details labda za kampuni yako, umeona, utaandika hapo bla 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 hizo kama hivyo na kadhalika. Kama hivyo. Kwa ukishamaliza utaweka kwa hapa, utaenda uta place na logo ya kampuni yako, labda ni hii, labda ni hivi. Tena hii itaweka rangi ya pinki iwe hivyo, na ya maneno itaweka rangi, itaweka nyeupe. Kwa ukimaliza hapo utasema save as PDF, high quality print, save. Kwa baada ya hapo unaweza ukaona kalenda yetu imekamilika. Asante sana kwa kuangalia tutorial ya leo, na kumbuka kusubscribe kwa tutorial nzuri zaidi katika channel ya Richstar.